Utaweza kuwatumia vipi bila mawinga, itakuwaje?
Ndio.
Akasema nimeshachukua taji la ligi kuu nikiwa sina mawinga.
Bila
Walikuwepo mawinga wawili tu na hawakupata muda mwingi wa kucheza.
kucheza.
Ndio.
Lakini leo pia katoa tafsiri ile kwa vitendo baada ya kauli zake kwa namna ambavyo timu imecheza.
Ya, kabisa. Sasa ukiangalia timu zote mbili leo zimepata faida kwenye huu mchezo. Nasema faida kwa sababu ukiangalia kwa taswira ya kabla mechi haijaanza, unaweza ukasema pengine labda Young Africans wanaweza wakapata faida zaidi kutokana na standard yao, level hiyo, kwa maana ya daraja walilopo.
Ndio.
Lakini ukiangalia Young Africans wamempa mechi nzuri Augsburg, lakini Augsburg pia amempa mechi nzuri Young Africans.
Mechi nzuri Young Africans.
Kwa hiyo kila mtu ataenda akajitazame.
Kwa hiyo Young Africans sasa wamemaliza mechi hii, wanaelekea katika michuano ya Toyota
Yeah.
Yes.
ambayo huko sasa wanaenda kukutana na Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs. Wakati wao Augsburg
Wanaenda kukutana
Augsburg wanaendelea na
mechi ijayo wanacheza na Leicester City.
Leicester City.
bwana we, wanaichezea wapi mjini?
Alafu then
Wanachezea wapi?
nadhani kwao ile mechi kwa sababu pale wako nyumbani, ukiangalia
Yes.
Ndio.
kwenye ratiba
Kwenye ratiba Augsburg wako nyumbani.
Wako nyumbani wanakaa
wako nyumbani.
Kwa wanarudi nyumbani. Leicester City ambaye amepanda ligi kuu
Panda daraja ya ligi kuu.
Kuu, yes.
anaenda kupambana na Augsburg.
Baada ya hapo anacheza dhidi ya Marseille
Yes.
ya Ufaransa.
Cheza na Marseille ya Ufaransa.
Kwa hiyo Young Africans wao wanaingia katika michuano ya Toyota.
Toyota Cup.
Baada ya hapo wanakuja kwenye wiki ya mwananchi.
Na kwenye michuano ya Toyota wanakutana na Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na Nasri
Baada ya unaona kazi kocha wao wa zamani.
Wazam.
Tunarudi hii
Wasafi FM.
GSM na utangazaji wenu hapo, heshima kwenu pia. Toyota Cup itajifunza mengi kutoka kwa Yanga, ameandika hivyo. Na mwingine ni Mr. Vebs pia kutoka pale Mtoni kwa Azizi Ali, unasema Kitenge Gamondi kaficha mfumo. Sio kaficha mfumo ana maana gani?
Gani? Yes.
Leo hakuonyesha mfumo.
Lakini nimeona vitu vimeonekana.
Alafu nimeona kama nani Showboy pia alicheza leo.
Yeah, of course. Alicheza.
Leo manake kachucha wachezaji wake wote.
Wote.
Karibu wote. Ingawa sasa kuna baadhi ya wachezaji pia hawajacheza.
Karibu wote.
Yaani kwenye ile Yanga ambayo tumeiona imeperform vizuri, kuna wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa tegemeo na hawajacheza.
Na hawajacheza.
Cheza kama nani kwa mfano?
Pacome Zouzoua.
Zouzoua ambaye atajiunga na kambi na ndio tarehe 20.
Yupo kambini, ametoka.
Yupo kambi tayari.
Hayupo kambini.
Pacome alipata matatizo kidogo ya kifamilia,
Alikuwa matatizo ya kifamilia,
Familia.
alikwenda kwao na nafikiri anayamaliza ili ajiunge na kambi moja kwa moja kule Afrika Kusini.
yupo Ivory Coast.
Yeye atajiungia kule.
Khalid
Sawa? Khalid Aucho ndio.
Aucho pia akuwepo na alikuwa ni muhimili kwenye kikosi cha msimu uliopita.
Pita.
Ndio.
Na of course yeye alikuwa yupo jukwaani kwa maana hakuhusika na mchezo. Nadhani ni kutokana na kwamba
Kabisa.
Ndio.
alichelewa kujiunga na kambi.
Kambi, yes.
Ya, kwa hiyo kama wanakuwa na wachezaji wote kabisa, unaweza uka imagine ni nini ambacho pengine kinaweza kutokea kiwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo wana timu nzuri na inaweza kufika mbali sana kwenye michuano ya kimataifa kwenye msimu huu.
Ndio. Wana timu nzuri na inaweza ikafika mbali katika michuano ya kimataifa. Na Yusuf Posi Kiwete Internationali anasema tarehe 8 goli 8 Simba asiingize timu. Na Mr. Vepa amerejea tena anasema mfumo halisi wa Yanga mtauona siku ya tarehe 8. Sasa Msabaha, tuwagane na washirika wetu ambao tumedunda dunda nao pale Serengeti.
Nao. Serengeti Lemon, eh?
Hawa ndio washirika wetu na wanatuambia kama ushawahi kufikiria ladha ya bia bora, halafu ongeza na